Andika, uanze kuandika. Ndoto ni eneo la hatari sana. Ndoto ni eneo la hatari sana ambalo adui hulitumia, ambalo adui hulitumia kwa kipande kikubwa, ambalo adui hulitumia kwa kipande kikubwa kuwafunga watu, ambalo adui hulitumia kwa kipande kikubwa kuwafunga watu, kuwafunga watu na kuwapelekea katika matatizo makubwa, kuwafunga watu na kuwapelekea katika matatizo makubwa, kuwafunga watu na kuwapelekea katika matatizo makubwa. Lakini pia eneo la ndoto ni eneo ambalo watu wengi, ni eneo ambalo watu wengi wanapofungwa, ni eneo ambalo watu wengi wanapofungwa, watu wengi wanapofungwa, watu wengi wanapofungwa, sio rahisi kujua, sio rahisi kujua kuwa labda chanzo cha tatizo hilo kilianzia kwenye ndoto. Eneo ambalo sio rahisi mtu kujua kuwa labda chanzo cha tatizo hilo kilianzia kwenye eneo la ndoto. Kwa adui analipenda kulitumia kwa sababu akikufunga hautajua amekufunga katika chanzo kipi. Neno hili nimekuwa nikirudia na irudia tena. Nguvu ya adui, nguvu ya adui, nguvu ya shetani, nguvu kubwa ya shetani, nguvu kubwa ya shetani imejificha. Nguvu kubwa ya shetani imejificha katika kumfanya mwanadamu asijue. Shetani ana nguvu kama atakufanyia kitu wewe ukashindwa kujua. But devil again, shetani lakini pia ni mwepesi sana pale ambapo utafahamishwa amekufungia wapi. Na ndio maana Biblia inazungumza vizuri katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 na ule mstari wa 5. Sura ya 2 na ule mstari wa 5. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 2 mstari wa 5. Maandiko yanasema,
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu.
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Maana yake secret, siri, siri ya hata toba, siri ya hata toba yako uweze kuifanya kwa ukamilifu, ni lazima ukumbuke ulipokosea, ulipoangukia. Ni lazima ukumbuke ulipokosea, ulipoangukia. Usimkosee Joni alafu unaenda kutubu, unaenda kutubu, unaenda kutubu kwa Suleiman. Yule uliyemkosea nenda katubu katika yule uliyemkosea. Wakina Miriam na Haruni walipomkosea nani? Walipomkosea Musa, walienda kutubu kwa Mungu. Mungu akawaambia, hamkunikosea mimi, mlimkosea Musa. Akawarudisha tena kwenda kuomba toba kwa Musa. Rafiki zake Ayubu walipomkosea, Walipoenda kuomba toba kwa Mungu, Mungu akawaambia hapana, nendeni mkaombe toba kwa Ayubu. Kumbuka wapi ulipoanguka uende ukatubie. Sasa hali kadhalika hata kwenye maeneo ya vifungo, kama hautajua hicho kifungo au tatizo linalokutesa ulifungiwa wapi, ni ngumu sana kufunguliwa. Ni ngumu sana kufunguliwa mpaka pale ambapo utafanikiwa kujua wapi ulipokuwa umefungwa. Sema amina. Maana yake lazima ufanikiwe kujua kwamba umefungwa katika lipi na umefungwa kivipi. Unapotaka ufanikiwe kufunguliwa vizuri, lazima ufanikiwe kujua umefungwa katika lipi na umefungwa kivipi. Hicho au hilo eneo ndilo ambalo adui hatataka kabisa. Hilo ndilo eneo ambalo adui hatataka kabisa ujue umefungwa wapi na ujue umefungwa kivipi. Hilo ndilo eneo ambalo adui hatataka kabisa wewe ujue umefungwa wapi na umefungwa kivipi. Anaweza akataka tu akuoneshe umefungwa, lakini umefungwa kivipi? Umefungwa wapi? Hapo hata kuruhusu kabisa. Mimi ni mmoja wa watu ambao sipendai kujihangaisha. Yaani kwa mfano fulani ndiye aliyefunga kitu fulani, labda akakaza mfuniko kwenye eneo fulani, na mimi sio ambaye nimeikaza kwenye, sio ambaye mimi nimehusika kukaza. Tamwambia yule aliyefunga, aliyekaza kama ni maji au ni sehemu gani, tamwambia huyo ndio aende akafungue. Yeye akienda kufungua atafungua kiwepesi. Nenda wewe, mtu amefunga funga makamba, amefunga funga makamba, nenda wewe kafungue uone utakavyotumia muda mwingi. Lakini akienda yule ambaye zile kamba anajua wapi alipofunga, yeye ni rahisi kufungua. Kuna watu na milango yao bwana. Akiufunga mlango wake sio rahisi mtu mwingine kuja akafungua. Mpaka aende, mpaka aje yeye. Hata magari, hata vyombo vya usafiri. Siku moja nalichukua gari la mshirika mmoja hapa. Sasa kumbe nalo lina namna ya uendeshaji. Kuna magari yakifika level fulani yana namna ya uendeshaji. Anajua ili breki ikamate, anajua ikanyaga vipi. Anajua yamkini gari lake lile lina changamoto ya betri. Kwa anajua ukisimama usiendelee kuliza muziki. We kama hujui, hajakupa hizo instruction, utafika sehemu utaliza muziki, ghafla ile gari itakata moto. Ila aliyelijulia anajua kabisa utaratibu wa uendeshaji, utaratibu wa kulitumia ili gari ni 1, 2, 3. Kwa hali kadhalika hata maeneo ya vifungo, kama hutajua umefungwa kivipi na umefungwa wapi, ni ngumu sana kufunguliwa. Ni ngumu sana kufunguliwa. Ni ngumu sana kufunguliwa. Lakini pia tunaona shetani hata pale ambapo labda muda mwingine ameona Mungu amepenyeza ufahamu fulani, umekuonesha kwamba kuna tatizo, anaweza akatumia mbinu zingine, baadhi ya taarifa za wewe kutoka kwenye hizo kifungo kuzizuia usizipate. Maana namna ya kufunguliwa lazima upate taarifa. Ukipewa ATM machine, ATM card, umeambiwa nenda kachukue hela kwenye account hii, kama hujapewa password utashindwa kutoa pesa. Kwa haijalishi umepewa, umeambiwa kabisa hii ni ATM card ya kwenda CRDB, haitakusaidia kwenda CRDB na hiyo ATM. Mbona wezi wangekuwa naziiba sana? Lakini hawezi kwenda kutoa pesa mpaka ajue ile password, ndio anaweza kwenda kutoa pesa.
Kwa adui anaweza akakuruhusu muda mwingine pia ukajua maarifa fulani, lakini kuna eneo akakuzuia. Tuliangalia katika mfululizo wa somo hili la ndoto kwamba kuna muda mwingine adui akijua una maarifa kama haya ambayo Mungu ameyaruhusu yasikie katika mfululizo wake kuanzia siku ile ya Jumapili, hatataka baadhi ya vitu au taarifa zingine za msingi uzipate. Tuliangalia anaweza akatumia njia kadha wa kadha. Njia ya kwanza, yamkini Mungu ameleta taarifa fulani ambazo unatakiwa uzijue kwa mlango wa ndoto. Sema amina. Ameleta taarifa fulani, Mungu ameleta taarifa fulani ambazo anataka uzijue kwa mlango wa ndoto. Sema amen. Atakachokifanya ni kuiua hiyo taarifa isijulikane kwako. Anafanyeje? Tuliangalia. Anaweza akatumia njia ya kwanza, ukiota ndoto ambayo ilikuja kukupa taarifa. Tunazijua ndoto za taarifa. Yusufu alitokewa na malaika akaambiwa ya kwamba ondokeni hapa, Herode anataka amuinde mtoto. Yusufu aliposikia ile taarifa akachukua hatua ya kuondoka. Tulijifunza kwenye utangulizi kwamba wakati mwingine Mungu anazileta ndoto ili zitusaidie kwenye maandalizi. Kuna mambo fulani tunatakiwa tujipange nayo. Kwa Mungu anakuja kusema na sisi katika ndoto ili tuwe na maandalizi ya kukabiliana na upinzani fulani ulio mbele yetu. Kwa anaweza Mungu akaja kuleta taarifa kwa mlango wa ndoto, halafu adui kwa sababu anajua hizo taarifa ukizipata utamshinda, anaua hizo taarifa. Anaueje? Anaweza akakuletea ndoto saba kifurushi cha wiki cha alichachi. Unastuka tu asubuhi umeota ndoto saba, ila ile ya kwanza uliyoiota unaona kabisa ile ndoto nilipoiota ile ya kwanza kuna taarifa za msingi ilibeba. Utajitahidi kukumbuka na kukumbuka, wewe ngoma inagoma. Unaishia tu kusema kuna ndoto. Na Mungu ni mwaminifu. Kama kuna ndoto ambayo aliipenyeza ili ikupe taarifa fulani, kuna namna fulani atakuwekea maumivu. Kuna namna fulani atakuwekea maumivu. Angalia ile Danieli ile 2, ule mstari nadhani ni wangapi wa kwanza pale. Atakuwekea maumivu fulani. Atakuwekea maumivu fulani. Atakuwekea maumivu fulani. Twende upesi. Atakuwekea maumivu fulani. Ndio.
Na katika siku ya wafalme hao,
Na katika siku ya mfalme, Danieli sura ya 2 mstari wa kwanza.
Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza,
Hata katika mwaka wake wa pili wa kumiliki kwake, wa kutawala kwake mfalme Nebukadneza,
Nebukadneza aliota ndoto, Na roho yake ikafadhaika.
aliota ndoto. Aliota ndoto ambayo ilikuwa inakuja kutoa taarifa fulani. Alipoota ndoto hiyo iliyokuwa inakuja kwa lengo la kutoa taarifa fulani, moyo wake ukafadhaika. Kwa nini ulifadhaika? 2:17. Kwa nini moyo wake ulifadhaika? Kwa nini moyo wake ulifadhaika?
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishaeli na Azaria na wenzake.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, Ndio. Okay, sio hapo. Angalia mstari wa 5.
Mfalme akajibu
Mfalme akajibu akasema,
mstari wa pili. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na waasiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
Ndio. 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 Ndio.
Basi wakaingia wakisimama mbele ya mfalme.
Wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto, na roho yangu imefadhaika, hata niijue tafsiri yake.
Nimeota ndoto, roho yangu imefadhaika, hata niijue tafsiri yake.
Ndipo Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, E mfalme uishie milele, tuambie sisi watumishi wako
Wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme uishie milele, tuambie hiyo ndoto sasa tukufasirie
ile ndoto, nasi tukuonyeshe tafsiri yake.
ile ndoto, nasi tukuoneshe tafsiri yake.
Mfalme akajibu akaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka,
Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe, ndoto yenyewe imenitoka, ndoto yenyewe, neno lenyewe limenitoka. Ilikuwa ni ndoto ambayo ilikuwa inakuja kwa lengo la kutoa taarifa fulani, na zilikuwa ni taarifa za msingi, lakini adui akapita, akapenyeza, akaua zile taarifa, akamsahaulisha ile taarifa.
Lakini bado kwa sababu ilikuwa ni message ya kimungu, jamaa akaanza kupata shida, akaanza kuumia. Unaweza ukaota ndoto ukashangaa ni ndoto ambayo ilikuwa inakuja kuleta taarifa fulani, lakini ghafla vikaja vifurushi vya ndoto zingine za kijinga kijinga, na kwa ajili tu ya kuua ile ndoto ya taarifa. Unastuka sana, ila kuna ndoto nimeisahau. Muda mwingine unastuka, ukiamka unakuta kwamba uliota ndoto, umeota ndoto mfululizo karibia ndoto 6, karibia ndoto 7, ila zote ndoto 7, zote ndoto 6, haukumbuki hata moja. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo adui akiona kuna taarifa anakuletea, lakini zile taarifa anazokuletea zitamwathiri au zitakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine, anaziua kwa kukusahaulisha. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na tuliangalia namna ya kutoka, ikatokea umepata changamoto ya namna kama hiyo. Sema amen. Namna ya kutoka, moja, lazima ujue Mungu anao uwezo wa kurudisha kile kilichokuwa kimepotea. Kitabu kile cha Yoeli sura ile ya 2 mstari wa 25 anasema, nami nitawarudishia miaka iliyoliwa na palale na madumadu na nzige. Maana yake kama adui alikula ndoto ambayo ilikuwa inakuja kuleta taarifa. Maana lengo la adui sio kula ndoto, lengo ni kula ile taarifa, kuila ile taarifa, kuiondosha ile taarifa. Mungu anasema nami nitawarudishia. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 anasema nami nitawarudishia miaka iliyoliwa na palale. Listen, listen. Shetani huwa hangaiki na miaka. Anachohangaika nacho, Biblia inavyosema nami nitawarudishia miaka. Kwa unafikiri wewe tukikuombea hapo hilo andiko, kwa maana yake unarudishiwa miaka, unaongezewa. Una miaka 30 unafikiri unaongezeka miaka? Mungu anachokiangalia, kwa sababu ametuwekea staili ya kuishi kwamba usiwe na miaka ambayo haina faida. Adui huwa anapenda watu wao wanaishi duniani wawe na miaka isiyo na faida. Our God, Mungu wetu hayupo interested na mtu kuongeza miaka isiyo na faida. Na ndio maana taifa la Israeli walikaa utumwani miaka 430. Lakini ilikuwa ni miaka ambayo hakuna chochote walichokuwa wanakifanya katika ufalme wa Mungu. Katika Kutoka 12 mstari wa 2, Biblia inasema, sikiliza. Baada ya ninyi kukaa utumwani, sasa hivi nimewatoa utumwani. Kuanzia sasa huu ndio utakuwa mwanzo wa miaka kwenu. Huu ndio utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Maana yake alifuta ile miaka waliokuwa nao, walioishi wakiwa utumwani. Mungu akaanza kuwahesabia hapo, na ndio maana alipowatoa Misri akasema waende wakamtumikie. Kwa Mungu anapoirejesha miaka, anarejesha kusudi. Sema amina. Sema amina. Maana yake kama kuna kusudi fulani, kama kuna taarifa fulani ambayo ilikuwa ni ya umuhimu kwako ukaikosa, adui akachafua lile lango la ndoto, usipate hiyo taarifa, ipo neema. Kwa hiyo shetani asiseme nimekushinda, nilikushinda, ndio nimekuletea mateso. Mungu kabla ya mateso na matatizo ya jaja, Mungu alikuwepo. Jibu lilikuwepo kabla ya matatizo. Sema amina. Sema amina. Yaani lilianza jibu ndio yakaja matatizo, sio yakaanza matatizo jibu lipo. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Hilo ni jambo la msingi. Lakini pia tukaangalia nadhani kwenye kitabu kile cha Danieli sura ile ya 2 na ule mstari wa 17. Danieli sura ile ya 2 na ule mstari wa 17.
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake,
Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari Ndiyo.
akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni.
Ndiyo.
Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwakamilisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Ndiyo. Amen. Sema amina, amina, amina. Nadhani kuna mstari anasema, je, kwani kazi ya kutafsiri si kazi ya Mungu?
Je, kazi okay, ile ilikuwa ni mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Danieli 2:17 tunaangalia ile eneo kwamba Mungu anao uwezo. Maana Danieli alipoambiwa kwamba na ninyi mnaweza mkawa hatarini, maana kuna wengine waganga wachawi walipoitwa ili watoe suluhu, waombe ndoto hiyo ikumbukwe, hakuna aliyeweza. Kwa hiyo wakapokea taarifa wakina Danieli na wenzake ya kwamba mfalme ameghadhibika na amesema kama tutashindwa kuikumbuka ndoto aliyoota na tukapata tafsiri yake, basi wote tunakwenda kuuawa. Danieli akachukua ndugu zake wakaomba, wakaomba na Bwana akawakumbusha ndoto waliokuwa wameiota. Sema amina. Sema amina. Kwa nini Mungu ametupa msukumo wa kujifunza jambo hili? Kwa nini Mungu ametupa msukumo wa kujifunza jambo hili? Kwa nini Mungu ametupa msukumo wa kujifunza jambo hili? Ni kwa sababu, kwa nini Mungu ametupa msukumo wa kujifunza jambo hili? Kwa nini Bwana ametupa msukumo wa kujifunza jambo hili? Ni kwa sababu kuna vifungo vingi ambavyo watu wamefungwa. Kuna vifungo vingi ambavyo watu wamefungwa. Wakati mwingine kwa kukubali, wakati mwingine kwa kukubali wao wenyewe, wakati mwingine kwa kukubali wao wenyewe au kwa kusaini mikataba, kwa kusaini mikataba ya mateso, kwa kusaini mikataba ya mateso pasipo hali ile ya kawaida ya miili yao kuhusika. Kumbuka tunapozungumza kwa habari ya mambo ya ndoto, tunazungumza ile hali ambayo huwa inatokea pale ambapo mwili wa mwanadamu umelala. Tunapolala sisi, nafsi zetu huwa hazilali. Mtu anapolala mwili unalala, ila nafsi hailali. Mwili unalala, lakini nafsi huwa hailali. Nyakati zile ambazo nafsi inapokuwa haijalala, adui huwa anazitumia muda mwingine vibaya nafsi zetu kusaini mikataba ya mateso kinyume ya matakwa yetu. Yamkini kama tungeweza kuwa katika hali ya mwili, kama yamkini tusingeweza kukubali. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Tunapokuwa tunalala, nafsi zetu zinakuwa zijalala. Nyakati zingine adui anaanza kushindana na nafsi. Sema amina. Anaweza akaziingiza nafsi zetu kwenye mikataba, kwenye kukubali, kwenye kusaini vitu fulani pasipo sisi wenyewe kujua. Sema amen. Na ndio maana lazima uwe mwangalifu katika mambo haya, na Mungu anapolileta neno hili ni ili liongeze kitu kwenye nafsi zetu. Roho Mtakatifu huwa anafanya hivi. Huwa anatembea na mtu, anatembea na mtu wa ndani, anatembea na anaweza akafanya kazi na nafsi yako ya ndani kutokana au sawasawa na kiwango cha ufahamu juu ya Mungu ulicho nacho, kiwango cha ufahamu juu ya Mungu ulicho nacho, kiwango cha ufahamu ndicho ambacho kinaweza kikaamua wewe kureact ulimwengu wa roho wa ndoto. Hauwezi ukareact ulimwengu wa roho wa ndoto kama hauna ufahamu, hauna maarifa fulani, haujui hatari ya mambo ya ndoto. Naliwaambia kuhani mmoja mara fulani akawa anazungumza na washirika wake, anasema nalikuwa nimetamani sana nyama, nikashangaa ulimwengu wa roho usiku nimeletewa nyama, nikala sana. Nikala sana. Akafurahi, akasema akala sana. Si unanielewa? Si unanielewa? Unaweza ukajiuliza huyo ana roho au hana roho? Roho anaye. My Holy Spirit is not your Holy Spirit sometimes. I'm talking about the ability. Ule uwezo wa roho kutenda kazi ndani yangu utatofautiana na mmoja na mmoja na mmoja na mmoja.
Roho Mtakatifu ndani yetu huwa anakuwa na kuongezeka na kuwa na nguvu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndani yetu, Roho Mtakatifu ndani yetu, Roho Mtakatifu ndani yetu huwa anakuwa na kuongezeka. Roho Mtakatifu ndani yetu, Roho Mtakatifu ndani yetu huwa anakuwa na kuongezeka, huwa anakuwa na kuongezeka kutokana na kiwango cha neno la Mungu lilivyofunuliwa kwa huyo mtu. Ndivyo anavyofanya kazi hivi. Na ndio maana chakula mara nyingi cha Roho Mtakatifu ni neno lake, neno lake. Anasema atakapokuja huyo Roho atawafundisha kutoka kwangu. Maana yake atafundisha neno, ataongea neno, atawapasha habari za neno. Sema amina. Na ndio maana kama ukiwa muombaji sana hausomi neno, utakuwa ni katumishi ka uongo, kama funuo ya ajabu ajabu. Lakini pia kama ukawa unasoma sana Biblia, sio mtu wa prayer, sio mtu wa kumhusisha Roho Mtakatifu, utakuwa Farisayo. Ndio hatari yake. Kila sehemu kuna hatari yake. Ukiwa mtu unaamini maombi sana, prayer, hausomi neno, utakuwa bonge la katumishi kama funuo ya ajabu ajabu ya uongo. Kwa sababu Roho Mtakatifu anakula neno, anakula neno, the word of God ndiye anakula. Kwa usipompa chakula atakuwa Roho Mtakatifu mdhaifu, mwenye njaa kwenye maisha ya watu. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Sasa kama lengo ni kujaribu kuangalia namna ambavyo wakati mwingine tukiwa kwenye ndoto tunaingizwa au kusainishwa mikataba pasipo sisi kujua, na badala yake tunajikuta katika mateso. Ndio maana Mungu akatuambia tujifunze hiyo jambo hili. Iko hivi, hakuna uhalali wowote wa mateso au wa mambo mabaya ndani yako ambao ulikuja pasipo wewe mwenyewe kuhusishwa. Narudia tena, hakuna uhalali wowote wa mambo mabaya kwenye maisha yako ambao ulikuja pasipo wewe mwenyewe kuhusishwa. Mara nyingi mateso mengi kwenye maisha yetu yamekuja kutokana na sisi wenyewe kuhusishwa. Mara nyingi mateso mengi kwenye maisha yetu yamekuja kutokana na sisi wenyewe kuhusishwa kwa namna moja au nyingine, hususan kwenye lango la ndoto. Kuna nyakati tulisaini mikataba ya kuleta mateso kwenye maisha yetu. Kuna nyakati tulikubaliana sisi wenyewe kuleta mateso kwenye maisha yetu katika ndoto. Tuliangalia, unaweza ukakubali kwa wewe kuota ndoto alafu ukanyamaza kimya. Yaani umeota ndoto inazungumza juu ya hatari fulani kwenye maisha yako, wewe ukakaa kimya. Ukikaa kimya, silence means yes. Ukikaa kimya maana yake umekubaliana na hayo matokeo, maana yake ulihusishwa. Shetani yuko hivi, hawezi kukutesa pasipo wewe mwenyewe kumpa nafasi, ni mpaka umkubalie. Ndo sheria zilivyo ulimwengu wa roho. Hauwezi ukamhukumu mtu pasipo kumkosesha, mpaka awe na kosa. Shetani hatutesi kwa kutuonea, anatutesa kiharari. Lakini huu uhalali wakati mwingine anakuja kwa mlango mwingine ambao watu wengi kwa sababu ya kukosa maarifa wameshindwa kuyaelewa mambo haya. Kwa wanafikiri shetani anawatesa pasipokuwa na uhalali, kumbe yeye shetani ana uhalali. Kikaa kimya, umeota ndoto mbaya, umekubali hayo matokeo yatoke. Umeota ndoto ndugu yako anakufa, nani si anakufa. Na watu siku hizi wanapenda umbea, na huo ndio umbea. Au unajua nimeota fulani anakufa, unajua nimeota mchungaji anakufa, mimi sifi. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Unaacha uende ukaombe, wewe unatembeza upendo wa taarifa mbaya kwa watu, kwa ndugu zako. Badala ya kuomba unatembeza hizo taarifa. Huyo mtu kama sio mwerevu atakufa. Ila ili afe walitaka we mwenyewe ukubali kwa kukaa kimya. Kwani wewe uelewe? Yaani ulimwengu wa roho ni wa ukiri. Narudia tena, ulimwengu wa roho Ni wa ukiri. Ili upate kitu lazima ukiri. Ili upate wokovu unakiri. Kwa kuwa ukimkiri Yesu kwa kinywa, bubu anasaidiwa, anakiri moyoni, ndio kinakuwa kinywa chake, anapata wokovu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako unapata. Kwa principle ya kupata mabaya au mazuri lazima ukiri. Kwa utawindwa ulimwengu wa roho, utawindwa, utawindwa. Kama hawajakusaulisha ili ukae kimya, ili hilo jambo baya pia litokee, basi watakutaka ukiri. Maana mtoto mwingine wanaingizwa kwenye uchawi, unakuta ghafla wanaingizwa kwenye uchawi. Alianza kwa kuitwa ulimwengu wa roho. Alianza kwa kufanya nini? Kwa kuitwa. Uwe makini mtoto wako anapokuambia sijui kuna mtu alijitokeza ulimwengu wa roho, sijui nani, sijui akaa ananiita, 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 anaenda, anaita. Piga fire, kemea huyo mtu. Tena usiseme nitaomba asubuhi. Umekurupushwa, piga fire muda huo usiku. Tumekuwa na watoto wetu muda mwingine kuna tabia wanazo. Wana tabia za kichawi ila huwezi kujua kuwa ni mchawi. Ila wana tabia za kichawi kabisa. Waliupata wapi huo uchawi? Kwa njia muda mwingine kwa mlango wa ndoto. Na wanajua watoto ni wazuri sana. Hawana kiburi. Sema amina. Sema amina. Angalia kitabu kile cha Maombolezo sura ile ya 5 na ule mstari ule wa kwanza mpaka wa 7. Maombolezo sura ile ya 5. Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 7. Maombolezo sura ile ya 5.
Mstari wa kwanza hadi wa 7.
Ndiyo.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata.
Utazame na kuiona aibu yetu.
Listen, sikiliza vizuri. Anasema e Bwana, kumbuka yaliyotupata. Maana yake anamlilia Mungu, anamuonesha matatizo ambayo anayamiliki, matatizo anayotembea nayo, matatizo alionayo wakati huo. E Bwana, kumbuka yaliyotupata.
Utazame na kuiona aibu yetu.
Utazame na kuiona aibu yetu.
Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni.
Urithi wetu, vitu ambavyo ni haki yetu vimegeuka kuwa mali ya wageni. Urithi wangu katika ndoa, urithi wangu katika biashara, urithi wangu katika watoto wangu, urithi wangu kihuduma umegeuka kuwa mali ya wageni. How comes umegeuka kuwa mali ya wageni? Twende.
Na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri.
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba.
Tumekuwa kama watu yatima waliofiwa na baba. Hatuna msaada. We are praying, tunaomba Mungu tusaidie, but tumekuwa yatima kama watu wasio na msaada.
Mama zetu wamekuwa kama wajane.
Mama zetu wamekuwa kama wajane.
Tumekunywa maji yetu kwa fedha.
Tumekunywa maji yetu, yani vitu vyetu tumekula, vitu vyetu tumekunywa kwa fedha, vitu vyetu. Yani kitu ambacho ulitakiwa usigharamie gharama za namna yoyote, unaanza kugharamia ili ukipate.
Kuni zetu twauziwa.
Vitu vya kwetu, kuni zetu tunauziwa, mali zetu tunauziwa. Kitu ambacho nalitakiwa nikimiliki naanza kuuziwa.
Watufuatiao wa juu ya
Wako juu ya shingo zetu.
Tumechoka tusipate raha.
Tumechoka tusipate raha yoyote.
Tumewapa hao wa Misri mkono.
Tumewapa hao wa Misri huu mkono.
Na Waashuru nao.
Ndiyo, mstari wa 7.
Baba zetu walitenda dhambi.
Baba zetu, anaonesha the root cause. Anaonesha chanzo. Baba zetu, twende.
Baba zetu walitenda dhambi.
Baba zetu walitenda dhambi.
Hata hawako.
Hata hawapo.
Na sisi tumeyachukua maovu yao.
Na sisi tumechukua maovu yao. Nilikwambia hivi, hakuna mateso yoyote yanayoweza yakaja kwako au yakawa yanakutesa kama hayakupewa uhalali ya kutesa. Huo uhalali ambayo yamkini yalipewa, unaweza ukawa katika mazingira ambayo mengine sio rahisi kujulikana, hususan kwenye hili eneo la ndoto. Hapa Biblia inajaribu kutuonesha hao jamaa wanalalamika, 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 lakini Biblia inatuonesha kwamba matatizo walionayo ni kwa sababu ya uovu wa baba zao. Matatizo walionayo ni kwa sababu ya uovu wa baba zao.
Kwa uovu wa baba zao ndio ambao umewaingiza kwenye mateso. Hakuna mateso ambayo yanakutesa kama hayakupewa uhalali. Maana yake hapo anaonesha uhalali wa hayo mateso yanayowatesa. Kuna kosa, kuna mahali wao walimpa adui nafasi, walimpa uhalali adui nafasi kwamba awatese, na shetani anawatesa na ana haki ya kuwatesa. Na hata ukiomba mbele za Mungu, Mungu anamwambia, Mungu anaweza kana kujibu, amepewa uhalali, mlimruhusu ninyi wenyewe awatese. Unamuuliza Mungu, tulimruhusu shetani atutese? Yaani sisi tumeruhusu tuwe tunanunua kuni, tuwe tunatumia kuni, tuwe tunanunua kuni kwa fedha zetu wenyewe, tuwe tunakunywa maji yetu kwa kununua. How comes? Mungu anasema mlimpa shetani nafasi, mlimruhusu ninyi wenyewe, mlisaini mikataba ninyi wenyewe, mlisaini, mmekubali hayo mateso. Unamuuliza Mungu, are you serious? Mimi nimemruhusu shetani, nimemruhusu haya mateso na aliyasaini mimi mwenyewe. Anakuambia ndio, yes, umesaini mwenyewe, mlimruhusu ninyi wenyewe. Uovu wa baba zenu ndio ambao umempa uhalali shetani awatese. Njia ya ndoto, lango la ndoto, adui amekuwa akilitumia zaidi kwa sababu ni eneo ambalo ni rahisi mtu kutokujua. It is better, ni rahisi yamkini kujua kama baba yako alikuwa mchawi, unaweza ukaomba toba kirahisi. Lakini eneo la ndoto ni eneo ambalo sio jepesi. Watu wengi huwa wanapuuzia, watu wengi wanafikiria kawaida. Unayasikia leo haya kwa sababu kuna mahali Mungu ameona kuna mateso ambayo unateseka, anataka utoke kwenye hayo mateso, na hayo mateso chanzo chake ni ndoto. Na ndio maana Bwana amelileta hili somo katika majira haya kwamba kuna eneo la ndoto lilimpa adui uhalali ili aingie kwenye maisha yako, atese familia yako na mambo mengine. Yamkini hata sasa ziko ndoto zingine matokeo hayatokei, hayajaanza kuonekana. Reason. Biblia inasema hivi, hukumu ya tendo ovu haitekelezwi upesi. Katika Mhubiri Biblia inasema hivyo. Maana yake kuna yamkini pia katika nyakati zilizopita kuna nyakati uliota ndoto, hiyo ndoto imenyamaza, inangoja wakati uwadie. Sio kila mbegu utakapopanda itaota baada ya siku 3. Hapana, ziko mbegu zingine zinakaa wiki, ziko mbegu zingine zinakaa mwaka. Sikiliza, moja ya Mungu sio moja ya duniani, moja ya kiroho sio moja ya kimwili. Sema amen. Sema amen. Yamkini ziko ndoto ulimwengu wa roho ambazo zimepandwa, adui amesema ngoja kwanza, baada ya miaka 20 ndipo zitakapoanza kuleta matokeo. Unaanza kusema hili tatizo lilitokea wapi? Kumbe kuna miaka iliyopita, yamkini katika fungu fulani la miaka adui alipanda hiyo mbegu. Unakumbuka siku katika ibada za katikati, Roho akawa anatufundisha jambo hili na tukaona madhihirisho. Mungu ananiambia huyu amefungwa katika miaka 6. Akiwa na miaka 6 alifungwa, na kifungo alichofungwa ndicho kifungo ambacho mama yake alifungwa. Kwa alianza mama akafungwa, akaja mtoto naye lile agano likahuishwa akiwa na miaka 6. Shetani aliingia katika ndoto, katika mlango wa ndoto wa mama yake, akafunga kwa habari ya mtoto wake ambaye alikuwa hajazaliwa. Listen, devil ni master plan, but God is more than more. Yeye ni zaidi ya zaidi yao master planner wote. Aliingia kwenye ndoto kwa mama, akamwotesha ndoto ya kuja kumfunga mtoto wake yeye mwenyewe, yani kwa lugha nyingine ya kumpa shetani uhalali mtoto wake aje ateseke. Mama akasaini mkataba, mama akakubali kwenye ndoto. Alipokubali kwenye ndoto, mtoto naye katika makuzi yake naye akaendelea. Alipofikisha 6 years, alipofikisha miaka 6, naye akaota ndoto ili kukazia lile agano, ili kuhuishwa. Si unafahamu mikataba huwa inakuwa renewed? Si unajua hicho siri? Na ulimwengu wa roho hivyo hivyo. Na ndio maana ukitaka uwe mwelevu katika mambo ya kiroho, usiwe unayatazama mambo mengi katika ulimwengu wa mwili. Nenda rohoni, mwambie Roho Mtakatifu, nifundishe katika jambo hili, kuna kitu gani ninachoweza kukipata? Usifurahie tu nyakati ambazo viongozi wanaapishwa, wewe unaishia tu kutazama TV, unaishia kupiga makofi. Muulize Mungu katika haya yanayoendelea, hivi kitu gani ninachoweza kujifunza katika ulimwengu wa roho, katika hii Habari inayoendelea, kila kitu nikwambie, kuna kitu cha kujifunza, na ukiwa mwelevu Mungu anaweza kukwambia mwanangu, haya mambo ndivyo ambavyo huwa yanafanyika ulimwengu wa roho. Haleluya, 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 haleluya. Usisahau pia jambo hili, kiwango cha kuongezeka maarifa, kiwango cha kuongezeka maarifa, kiwango cha kuongezeka maarifa katika kile kiwango cha kwenda kuvaa mwili. Katika kile kiwango cha kwenda kuvaa mwili ndicho huamua mipaka ya mtu kutawala rohoni. Ndicho huamua mipaka ya mtu kutawala rohoni. Ndicho huamua mipaka ya mtu kutawala rohoni. Haleluya. Haleluya. Yohana ile 1:14 anasema huyo neno akafanyika mwili, nasi huyo neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Yaani Mungu anataka lile neno ulilojifunza lisiishie tu kusema Yesu anaponya, ila lile andiko ambalo linasema Yesu anaponya livae mwili. Kwa lugha nyingine, sema amen. Kwa lugha nyingine uyaone matokeo ya kile ambacho neno linasema. Ndio maana anasema huyo neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Kisha alipokaa kwetu tukauona utukufu. Yaani tukaanza kuyaona mambo ya dhahiri, sio story. Sio story. Kuna ule ufarisayo, unajua maandiko, unajua ila hakuna neno lililowahi kuvaa mwili kwenye maisha yako. Unajua tu Yesu anaponya, nikiwa na Yesu ananishindia dhidi ya wachawi. Alikushindia wapi? Wewe alikushindia wapi? Acha zile shuhuda za ujumla ambazo hata mpagani naye anashuhudia. Unafikiri mpagani naye alindwi na Mungu? Unafikiri naye alindwi na Mungu? Unafikiri Mungu asipokuwepo hapa dunia, unafikiri dunia itakuwa hivi jinsi ilivyo? Nao wana neema. Nao wana neema ya kusaidiwa na Mungu. Na ndio maana ukianza kwenda kumshuhudia mpagani, anambia eti Yesu ananilinda. Yaani kizaifu dhaifu tu hivi. Anakuambia na mimi ananilinda. Niongezee kibao kingine part 2. Ila hicho part 1 hicho nakielewa. Na mimi ananilinda. Wewe una dhambi, na dhambi zangu hizi ananilinda. Niongezee part 2. Yaani nipe utofauti wa wewe kuokoka kwako na kunifanya na mimi niokoke. Unajua watu wengi ukiwaambia wamshuhudie mpagani wana hoja dhaifu sana. Wezi mpagani akaoa kwa hoja dhaifu za shuhuda za ujumla tu. Yesu anatulinda, atakwambia na mimi ananilinda. Unafikiri ni wote wanakabwa usiku? Unafikiri ni wote walali? Kuna wengine na usiku wanalala, hawajaokoka, na wanafanya mambo ya hovyo, ni wazinzi, wanafanya mambo machafu na usiku wanalala. Tena yamkini wanalala hata kuliko hata wewe. Hawana ile kustuka stuka, si baba katika jina la Yesu, wala hata kuvunja hawavunji. Na usingizi wanalala. Lazima uende na hoja zenye maana ili aokoke. Labda ukutane na wale ambao sasa nao hawana uwezo wa kupambanua vitu. Lakini awe na kichwani yuko vizuri na shetani amemvuvia vizuri, ana akili vizuri, mbona mtakesha? Ana akili vizuri kichwani, anajua kuchanganua mambo kipepo, maana sio kiroho. Yaani anajua kuchanganua mambo kipepo, maana shetani naye anaweka uvuvio wako kwenye nafsi. Sio watu wote wana nafsi za Mungu, wengine wamepewa nafsi za kipepo. Waliopewa nafsi ya Mungu, katika ile Isaya anasema watu wale niliojiumbia nafsi yangu wapate kutangaza sifa zangu. Maana hao akili walionao ni ya kimungu, kutafakari vitu kimungu. Ila wengine wamepewa kutafakari vitu kipepo.
Ukimwambia Mungu yupo atakupa ajenda nyingi. Kwambia eti Mungu eti alituumba, alituumbia wapi? Kwani ni uongo kwamba Mungu alitokana na ngedere na chimpanzee? Ndivyo tulivyosoma kwenye vitabu vyetu, vimetuambia hivi. Na ndio maana ufalme wa giza wamejiinvest, wameenda mpaka mashuleni. Mpaka nikaa nafikiria hivi, huyu naye aliyeandika hivi vitabu. Na kuna wakati nikafikiria nianze mgomo wa kugoma shuleni. Ukiniambia mwanadamu ametokana na ngedere, mbona sasa hivi ngedere sasa hivi hazitoi mwanadamu? Watakwambia si hali ya hewa, si jiografia, si vitu gani. Wanakujibu hivi. Ukienda kwenye masomo ya biolojia nayo wanakwambia mwanadamu alitokana si na seli, seli ikaleta tishu, tishu ikaleta organ, organ si ikaja kiumbe hai. Nao wanatuambia hivi. Ukija kwenye geography wanasema ilitokana sijui eti na chembe chembe, eti chembe chembe sijui zikafanya eti zikaanza kujiungaunga, zikakusanya kusanyika, eti ndio akatokea mwanadamu. Wanasema hivi. Sasa wakikutolea swali, wewe ukisema si kweli, unakosa. Na ndio maana ipo kweli na kweli yote. Yaani iko kweli na kweli yote. Ndio maana anasema atakapokuja huyo Roho, yeye atawajulisheni kweli yote. Sema amen. Ziko kweli za duniani, zipo kweli za wanadamu, lakini ipo kweli ya Mungu. Moja ongeza moja ni mbili. Hiyo ni kweli ya dunia hii, hiyo ni kweli ya ulimwengu. Lakini katika ulimwengu wa roho, moja ongeza moja inaweza ikawa hata 7. Moja ongeza moja inaweza ikawa 20. Na leo ikiwa 7 sio na kesho itakuwa 7. Huo ndio ulimwengu wa roho. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Maarifa haya tunapofanikiwa kuyajua katika kiwango hiki, yanaongeza mipaka ya kumiliki kwetu, yanatutoa kwenye utumwa, yanaongeza mipaka ya kumiliki kwetu. Unapofanikiwa kulijua neno la Mungu katika kiwango cha kutoka kwenye neno kuvaa mwili, unaongezewa mipaka, unaongezewa kiwango cha kutawala kwako ulimwengu wa roho. Na ndio maana maandiko yanazungumza vizuri kwenye ile Yohana 8:32. Yohana 8 mstari wa 32. Yohana 8 mstari wa 32. Biblia inasema,
tena mtaifahamu kweli.
Tena tutaifahamu kweli, kama hii kweli unaoisikia kwa habari ya ndoto. Tena tutaifahamu kweli. Haijalishi adui alikuwa na nafasi ya kututesa kwenye maisha yetu, lakini kwa hii kweli tunayoisikia, kwa hii kweli tunayoisikia, tulioanza kuisikia tangia Jumapili, Roho Mtakatifu akaanza kutufungua kuanzia Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Hii kweli unayoisikia sasa, tena mtaijua kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Na hiyo kweli itatuweka huru. Kumbe tulikuwa tupo huru. Ndio. Kadri ambavyo unaendelea kulijua neno la Mungu, linatanua mipaka ya kumiliki kwako, linakutoa kwenye utumwa kila siku. Ukimaliza utaenda mbinguni. Hujanielewa? Kadri kila siku unavyozidi kuijua kweli ya Mungu, inaongeza mipaka ya kumiliki na kutawala kwako. Kadri unavyozidi kulijua neno la Mungu vizuri, kadri unavyozidi kulijua neno la Mungu vizuri, inaongeza mipaka. Kadri unavyozidi kulijua neno la Mungu vizuri, inaongeza mipaka ya kumiliki na kutawala kwako ulimwengu wa roho. Kwa hiyo watu wengi unaoona duniani, wengi sana, wengine wapo kwenye utumwa mpaka leo. Ni kweli umekombolewa kutoka kwenye huo ukoloni unaojua wa kwenye makaratasi, lakini uko ukoloni mwingine ambao watu wanaendelea kutawaliwa na kutawaliwa. Lakini kadri ambavyo neno la Mungu linazidi kufichuliwa na kuachiliwa kwao, wanatoka kwenye ile mipaka, wanatanuliwa mipaka. Sasa hivi shetani akija kwenye ndoto, hata kuja kizembezembe kwako, kwa sababu unayo majibu. Unayo majibu. Una njia za namna ya kumshughulikia. Umeota umesahau, sasa hivi una majibu, ufanyeje ukiwa umeota umesahau? Sema amina. Sema amina. Sasa tuje kwenye mpangilio huu, hatua za kujikomboa kutoka kwenye vifungo vya ndoto. Hatua za kujikomboa kutoka kwenye vifungo vya ndoto. Hatua za kujikomboa kutoka kwenye vifungo vya ndoto. Hatua za kujikomboa kutoka kwenye vifungo vya ndoto.
Kitu cha kwanza, hatua za kujikomboa kutoka kwenye kifungo cha ndoto, vifungo vya ndoto. Nazungumza katika upande ambao yamkini adui ameleta ndoto ambazo sio nzuri kwenye maisha yako. Nazungumza kipande kile ambacho adui amepenyeza ndoto fulani ambazo ni za kuleta uharibifu kwenye maisha yako. Hatua za kujifungua. Hatua ya kwanza, kama umeota ndoto ambayo ni mbaya, kama umeota ndoto ambayo ni mbaya, anza kwa kuomba toba. Anza kwa kuomba toba. Anza kwa kuomba toba. Umeota ndoto ni mbaya, anza kwa kuomba toba. Anza kwa kuomba toba. Ukiwa unafungua kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Umeota ndoto ambayo ni mbaya, anza kwa kuomba toba. 4:6 Hosea. Anza kwa kuomba toba. Usiingie kuanza tu kushughulikia kwa sababu mchungaji Michael amekufundisha. Unaingia tu kwenye kuvunja. Anza kwa kuomba toba. Twende.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ujue hakika kwamba hayo mateso ambayo uliyapata, ujue yalikuja kwa sababu ulikosa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Umekosa kwa sababu uliyakataa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nikakukataa wewe.
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, na mimi nimekukataa wewe kuwa
usiwe kuhani kwangu mimi.
Usiwe kuhani kwangu mimi.
Kwa kuwa umeisahau sheria.
Mtu ambaye anakuwa hana haya maarifa, kwa lugha nyingine anakataliwa na Mungu. Unaweza ukakataliwa na Mungu kwenye ndoa. Yaani ndoa imekukataa kwa sababu ulikosa maarifa ambayo yamkini yangekusaidia kuleta suluhu. Yamkini kuna mateso yapo kwenye mambo ya uchumi. Sema amina. Yapo kwenye biashara, yapo kwenye kilimo, yapo kwenye elimu. Yamkini hayo mateso yamekuja kwa sababu haukuwa na maarifa. Kwa wewe kwa kukosa maarifa, Mungu amekukataa na wewe usiwe mrithi kwenye vitu hivi. Nazungumza pale ambapo unakuta mateso hayo au madhaifu hayo au taabu hizo zimeletwa kwa njia ya mlango wa ndoto. Sema amina. Maana yake kwa maandiko hayo utaona kumbe uhalali wa mateso unakuja kwa sisi wenyewe kuhalalisha hivyo vitu. Hapa huyu amekataa maarifa, Mungu naye akamkataa, Mungu naye akajitenga. Kwa kama Mungu amejitenga na maisha yako, maana yake shetani anakuwa na nafasi juu ya maisha yako. Kwa anza kwa kuomba toba. Anza kwa kuomba toba. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, ondoa uhalali wa shetani kunitesa. Kazi ya toba ni kuondoa uhalali wa shetani kukutesa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Huo uhalali unaweza kuwa ulikuja kupitia mlango wa uovu, dhambi au makosa. Na ndio maana tunaomba toba. Yaani huo uhalali wa shetani kukutesa yamkini ulikuja katika mlango wa dhambi, makosa. Dhambi, makosa, uovu. Utarejea kwenye masomo mengine ya nyuma, nalitoa tafsiri na utofauti wa maneno hayo matatu. Hayafanani. Dhambi, uovu, makosa ni maneno ambayo yanatofautiana, ambayo yamkini yalifanyika kwa njia ya ndoto kabla au baada ya kuota ndoto. Kuna makosa mengine ambayo yamkini uliyafanya, yani kabla ya kuingia kwenye ndoto au baada ya ndoto. Kabla kivipi? Ni tulizungumza hapa, ni vizuri ukawa na hekima unapoenda kulala, iombee nafsi yako, itiishe katika ulinzi wa damu ya Yesu, ili isije kaanza kutawaliwa na kutekwa. Umenisikia vizuri? Itiishe nafsi yako na iachilie damu ya Yesu ilindwe, isiwe nafsi ambayo inaweza ikamatwa kamata na kushikashika ovyo, isitumikishwe, isiende ambako haitakiwi kwenda. Sema amen. Sasa unakuta muda mwingine wewe umelala kiolela. Umelala tu, baba yetu uliye mbinguni tu, wewe unanijua. Amina. Umelala kiolela. Lala kiolela. Lala kiolela upate hayo matokeo. Sema amen.
Sema amen. Kwa unaweza ukashangaa wewe mwenyewe ulimpa adui. Sasa hayo ni makosa, hiyo sio dhambi. Tuliookoka au waliookoka hawatendi dhambi. Waliookoka wanaweza wakafanya makosa. Mtumishi, waliookoka hawatendi dhambi kivipi? Ukiokoka ukizini, wewe hujaokoka. Waliookoka hawazini. Wewe unaziniji na Mungu? Lugha hizi zinakuwa ni ngumu, lakini ndivyo zilivyo. Aliyeokoka hatendi dhambi, aliyeokoka hazini. Mungu anazini na mwanadamu? Maandiko yanasema kaeni ndani yenu, kaeni ndani yangu, na mimi nikae ndani yenu. Sasa Mungu yuko ndani, unaendeje kuzini? Mungu yuko ndani, unaendeje kunywa pombe? Kwa hiyo usiseme mbona wengine ni walevi wapo makanisani, mbona wengine ni wazinzi wapo makanisani. Soma lile andiko, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wananifuata. Utaratibu wa kiroho, mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Anayezini ndani ya kanisa hajaokoka. Mlevi ndani ya kanisa hajaokoka. Mungu anatoa zaka. Mbona anatoa zaka? Anatoa zaka, hatoi zaka, anatoa hela. Mtu anayetoa zaka kweli kweli inamvuta zaidi kwa Mungu. Wewe kwa nini unatoa zaka kila siku unazidi kuwa mzinzi? Unatoeje zaka unazidi kuwa mlevi? Unatoeje zaka unazidi kuwa mtu mwenye lugha chafu, mbaya, mbovu? Unasema unatoa zaka. Wewe unatoaga hela. Wala sio kaenda mbele za vitu unatoaga zaka. Wewe unatoaga hela na hela wanakula tu. Sema amina. Sema amina. Mtu aliye ndani ya Kristo yeye anaweza akakosea. Anakoseaje sasa? Ameenda kulala, amechoka. Amechoka. Anaacha aombe vizuri. Anafanya nini? Analipua maombi. Huyo yeye amekosea, hajatenda dhambi. Mungu alimtaka. Huu ni wakati ambao yamkini unamuandaa kwa ajili ya maandalizi fulani ya baadaye. Nilikwambia ziko ndoto ambazo Mungu anapenyeza taarifa za kukupa maandalizi ili ujipange kwa ajili ya wakati ambao anajua hautakuja kuwa na nguvu za kuomba. Wewe ukaanza kucheza kwenye huo wakati. Ameleta ndoto ili zikuandae uwe na maandalizi ya kuomba. Wewe hauombi. Mateso ambayo utakuja uyapate baadaye, hayo ni makosa. Mungu alikuambia uombe sana, wewe haukuomba sana. Hayo ni makosa. Kwa kuna makosa yanayoweza kuleta uharibifu kwenye maisha yetu. Kuna makosa na hauwezi ukajua kuwa mateso au vitu fulani kwenye maisha yako vimesababishwa na vitu hivi. Huwezi kujua. Na kama huwezi kujua, wewe nenda tu mbele za Mungu kwa unyenyekevu, omba toba. Mwambie Mungu, wewe nisamehe tu. Mimi ni mwanadamu, mimi nakosea sana. Tena usiseme nakosea kidogo. Usiende kuomba kama wale wengine wale waliokuwa wanajiamini, mimi natoa sana, mimi wanajipiga na vifua. Usiende hivyo mbele za Mungu. Nenda kama mtu ambaye una makosa, mwambie Mungu ni rehemu. Mimi nakukosea sana. Mimi muda mwingine ni mvivu. Mimi mvivu wa kusoma neno, mimi mvivu. Usiseme nasoma sana neno, wewe sema mimi mvivu sana. Nani aliyekuambia huko unakosoma neno ndiko kunakotakiwa usome? Eti mimi nasoma kuliko wadogo zangu. Wewe unashindana na wadogo zako, unajua talanta alizokupa wewe Mungu ni ngapi? Eti sisi kanisa hili tunajua kuomba sana. Wewe unajua kuomba, unajua talanta mlizopewa, unajishindanisha na nani? Jishindanishe wewe mwenyewe sawa sawa na kiwango cha talanta ulichopewa. Unasoma neno, unaomba wapi? Yesu anawaambia wanafunzi wake, hata sasa hamjaomba bado. Wakamtazama Jesus. Hivi huyu Jesus anaelewa? Anasema hata sasa hamjaomba bado. Eti nimeomba masaa mengi. Nimeomba. Nani aliyekuambia umeomba masaa mengi? Nani aliyekuambia? Unajihesabia tu haki bure. Bosi wako ndiye akwambia umeomba masaa mengi. Wewe ni bosi wewe. Kwani wewe ukipewa kazi na bosi, anayetakiwa akwambie umefanya kazi vizuri ni nani? Ni wewe mwenyewe au bosi wako? Ndio. Kipengele namba 1. Kipengele namba 2. Kipengele namba 2. Omba, fanya maombi kuachilia damu ya Yesu kwenye eneo ambalo unaona umefungwa. Tunazungumza hizi hatua namna ya kujikomboa. Omba, fanya maombi. Omba au fanya maombi kuachilia damu ya Yesu katika eneo ambalo unaona ulikuwa umefungwa, au kwenye eneo ambalo unaona kuna kitu ulikikubali vibaya au ulikifanya vibaya kwenye ndoto. Omba au Fanya maombi kuachilia damu ya Yesu katika eneo ambalo unaona ulifungwa au umefungwa, lakini pia hata kwenye eneo ambalo unaona kuna kitu ulikikubali ndotoni au ulikifanya ndotoni ambacho sio kizuri. Sema amina. Narudia tena, maana hivi ni vipengele vya muhimu, lazima uandike. Omba au fanya maombi kuachilia damu ya Yesu kwenye eneo ambalo unaona umefungwa au kuna kitu ulikikubali au ulikifanya ndotoni ambacho unajua ni kosa au ambacho unajua ni dhambi au ambacho unajua baada ya maarifa haya kwamba kinaweza ukawa ni mlango wa wewe kuingizwa kwenye mateso. Sema amina. Sema amina. Unaota umezini ndotoni. Unaota umezini ndotoni. Manake omba toba kwenye hilo eneo. Mungu aingilie kati, Mungu akutakase. Lakini pia okay, utakaso ile namba moja. Hii unaomba damu ya Yesu ili katika ile eneo damu ya Yesu ivunje uhalali. Yaani unapoachilia damu ya Yesu kwenye hilo eneo ambalo unaona ulikosea, linaweza likaleta mateso. Unapoachilia damu ya Yesu ni ili livunje uhalali. Si umeomba toba, unaachilia damu ya Yesu. Umeomba toba, hatua ya pili unaachilia damu ya Yesu ili ivunje uhalali wa wewe kuendelea kukaa kwenye utumwa, kukaa kwenye mateso. Hiyo ni hatua namba 2. Sasa unaomba specifically kwenye eneo ambalo wewe uliotea hiyo ndoto. Kama kuna kitu ulikikubali, uliota ndoto unafanya mapenzi wakati hujaolewa. Hata kama umeolewa unafanya mapenzi na mtu mwingine kwenye ndoto, maana yake kuna kitu kinaingia ulimwengu wa roho cha wewe kukufarakanisha na mume wako. Kuna kitu kinaingia ulimwengu wa roho cha wewe kuja kuchelewa au kutokuja kupata kabisa mume, kwa sababu tayari kuna agano lilikuwa linatengenezwa kwenye ndoto. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Jambo namba 3, kipengele namba 3, kemea roho chafu zilizopandwa ndotoni. Kemea roho chafu zilizopandwa ndotoni. Kemea hizo roho chafu zilizopandwa ndotoni. Wenye hekima wanaandika, wasio na hekima waandiki. Kemea roho chafu, kemea roho chafu zilizopandwa na kuachiliwa ndotoni. Kemea roho chafu, kemea mapando ya uharibifu yaliyoachiliwa ndotoni. Naposema kemea roho chafu, katika kukemea maana yake ni kuharibu, si ni sawa? Haleluya, haleluya. Sawa sawa na Yeremia sura ya kwanza mstari wa ngapi? Mstari wa 10. Tumepewa mamlaka ya kubomoa, tumepewa mamlaka ya kuharibu, tumepewa mamlaka tena ya kufanya nini? Ya kuangamiza. Apply hizo principle hapo. Namba 4, achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kujenga kitu kipya. Achilia damu ya Yesu kujenga au kupanda. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kujenga au kupanda kitu kipya. Sasa sema amen. Achilia damu ya Yesu kujenga au kupanda, kujenga au kupanda kitu kipya. Kujenga au kupanda kitu kipya. Kujenga au kupanda kitu kipya. Si unaelewa? Usifanye vurugu za vita alafu kaacha eneo jangwa.
Maana unaweza ukashughulika na maeneo mengine hayo yote, ila mwisho wa siku ukapacha jangwa. Unaonaje mtu anasema anataka ajenge sehemu fulani pana miti miti, akapeleka gereda. Maombi tukiomba ndivyo matokeo yanavyotokea. Umepeleka gereda, umesafisha, umevunja miti, pamebaki plain. Tutakushangaa kwa sababu ukianza tu kukwetua, hata kipindi kile pale Makofia, eneo ambalo liko Dar es Salaam, tulipoona greda linasafisha, linaondoa miti, tukawa na matarajio ya kwamba kuna kitu kinakwenda kupandwa hapa, kuna kitu kinakwenda kujengwa hapa. Kwa usiharibu, usifanye maombi ya vita ukafanya uharibifu mkubwa halafu kaliacha eneo jangwa. Utakuwa unafanya uharibifu, matumizi mabaya ya maombi. Sema amina. Sema amina. Usisahau, panda, jenga, panda. Wale wengi pia wanajua kuvunja, wanajua kuharibu. Tumevunja, tumeharibu roho zilizovamia ibada. Okay, baada ya kuvunja na kuharibu roho zilizovamia ibada, umepacha jangwa. Panda sasa. Sema amina. Hata Mungu mwenyewe kulipotokea na uharibifu katika ile vita ambayo ilipiganwa baina ya majeshi ya shetani na malaika, hali ya hewa iliyotokea, Mungu akaanza kufanya reformation. Na ndio maana katika Mwanzo anaanza kutuambia hapo mwanzo kulikuwa nayo nchi ilikuwa ukiwa, sijui giza. Mungu hachangamani na giza na ukiwa. Kuna vitu ambavyo vilifanyika, Mungu akaanza kufanya reformation, kurebuild, kujenga, kutengeneza upya. Usishie tu kuharibu, nimevunja, nimeharibu, nimebomoa, nimefanya nini, halafu umemaliza hayo maombi unakaa kimya. Tutakusaidia kujenga, maana utaonekana umefanya maombi huna akili. Watakusaidia wengine kujenga. Hata serikali ikikupa eneo, wewe hauliendelezi, msiufe. Tunatarajia baada ya kupewa eneo umelifyeka, anza kujenga, anza kuachilia vitu pale. Point number 5. Point number 5. Nyunyizia damu ya Yesu. Nyunyizia damu ya Yesu kwenye lile eneo ambalo lilikuwa limefunguliwa, adui akapata uhalali wa kukutesa. Nyunyizia damu ya Yesu kwenye hilo eneo ili kufunika hilo lango. Nyunyizia damu ya Yesu kwenye hilo eneo ili kufunika hilo lango. Nyunyizia damu ya Yesu kwenye hilo eneo ambalo lilikuwa limefunguliwa ili kufunika hilo lango. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hizi ni njia za kushughulikia. Unapoona kuna ndoto umeiota ambayo haijaja kwa sura nzuri, unaiona ni ndoto ya adui, hizi ni hatua ambazo nimejaribu kuziandika na Roho Mtakatifu amejaribu kunifundisha, ambazo unaweza ukazichukua kushughulikia hivyo vitu. Kwa maana yake sasa hivi usiote ndoto ukanyamaza kimya. Ni ndoto ya heri, nayo usinyamaze kimya. Kama ni ndoto ya heri, ukinyamaza kimya umekataa hicho kitu. Narudia. Ni ndoto ya heri ya jambo jema, unaota unapandishwa cheo, ukanyamaza kimya, maana yake umekataa. Kwenye mabaya ukiota baya, ukikaa kimya umekubali baya. The vice versa is true. Semesha, mwambie Yesu, oh, asante Mungu wangu. Asante, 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 asante. Ni kweli Bwana, unasema unamuinua mnyonge na kuwaketisha na wakuu. Ninakushukuru Yesu, maana nakwenda kuinuliwa. Ninakushukuru Yesu, maana natoka kwenye mateso. Usikae kimya. Biblia inasema naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Unachokiamini lazima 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 ukikiri, maana kwenye ukiri ndiko tunapata. Tumetegwa kwa maneno ya vinywa vyetu na tumekamatwa. Ili ukamatwe na hicho kizuri kiwe chako, lazima uongee. Usiwe mtu bubu, usiwe askari asiyebweka, usiwe mbwa asiyebweka. Bwana amekuweka, umekaa langoni, usikae kimya. Aliyebosoko Rutu alipokaa langoni, malaika walipoenda kwenye lango, walipotaka kufanya mabaya juu ya lile eneo, malaika akaanza kuongea na Rutu. Hali kadhalika pia kwa Ibrahim, Mungu anaenda kwenye lile eneo, anamkuta Ibrahim amekaa langoni, akaanza kwanza kuteta na Ibrahim kwamba je, kukiwa na watu fulani kadhaa, idadi fulani, Mungu utatesa, utapiga? Mungu anasema hapana. Akaanza kushusha namba kwa sababu ana ndugu. Hakunyamaza. Kwa jitahidi na wewe usiwe mtu ambaye unaweza ukanyamaza.
Unapoota ndoto iwe mbaya au nzuri, usikae kimya. Kukaa kimya ni kukubaliana, lakini pia kukaa kimya ni kukataa. Unapoota ndoto ya kiroho ya kuleta taarifa nzuri njema, unapokaa kimya unaikataa. Yatunze hayo, yaandike, yatakusaidia katika saa usiyodhani utakuja uya.